Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Ufaransa inalenga kukusanya kiasi cha dola milioni 540 katika mkutano unaofanyika leo hii kwa ajili ya kuisaidia Lebanon. Waraka wa Wizara ya Mambo ya Nje umesema mkutano huo utawakutanisha wajumbe 70 na unalenga kuibua mikakati madhubuti kwa ajili ya Lebanon. Kulingana na waraka huo, msaada huo kimsingi utalenga kutoa huduma kuanzia huduma za afya, chakula, maji, usafi hadi elimu kwa watu walioyakimbia makazi yao. Lebanon imesema inahitaji dola milioni 250 kwa mwezi ili kukabiliana na mzozo uliosababisha kati ya watu 500,000 hadi milioni 1 kukimbia kutoka kusini mwa nchi hiyo tangu Israel ilipoanza kuishambulia kundi Hezbollah mwezi Septemba. Kulingana na mamlaka ya Lebanon, mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya zaidi ya raia 2,000 na wengine zaidi ya milioni 1 kuyahama makazi yao. Kabla ya mkutano huu wa kimataifa wa misaada mjini Paris, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema anataka kutoa misaada ya kibinadamu, kuunga mkono jumuiya ya kimataifa na kuunga mkono vikosi vya jeshi la Lebanon kuimarisha usalama hasa kusini mwa Lebanon. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameitisha mkutano huo wa kukusanya fedha kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Lebanon, ingawa kuna shaka shaka ikiwa utafanikiwa. Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa imesema inatarajia wawakilishi kutoka mataifa washirika wa Lebanon, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya na mashirika mengine ya kimataifa, kitaifa na kikanda na mashirika ya kiraia yatahudhuria mkutano huo wa kuunga mkono uhuru wa Lebanon. Mwenyekiti wa idara ya historia mambo leo katika ulimwengu wa Kiarabu kwenye chuo cha Ufaransa huko Paris, Ufaransa, Henry Lawrence amesema Ufaransa na Lebanon zina uhusiano wa kina wa kisiasa na kitamaduni. Amesema serikali ya Ufaransa ilikuwa na jukumu muhimu la kidiplomasia hapo awali kwa sababu ilizungumza na pande zote, hasa kutokana na historia yake ya ukoloni. Tangu katikati ya karne ya 19, shirika la hisani la Ufaransa Louvre Oriente limekusanya fedha kwa ajili ya mashirika ya elimu, matibabu ya kidini hasa nchini Lebanon, amesema, na kuongeza kwamba Lebanon pia ilikuwa chini ya uangalizi wa Ufaransa kuanzia mwaka 1920 mpaka mwaka 1943. Lakini kulingana na Fabrice Balanche, mtaalamu wa Mashariki ya Kati katika chuo kikuu cha Lyon 2 kusini mashariki mwa Ufaransa, kauli za hivi majuzi za Macron zimezidi kupunguza uwezekano wa mkutano huo wa Lebanon kufanikiwa. Macron alitoa wito wa kukomeshwa upelekaji wa silaha nchini Israel na kusitisha haja ya usuluhisho la kisiasa hata katika vita vya huko Gaza. Hii ilichochea hasira ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ambaye aliyaita maneno hayo ya Macron kama aibu.